Zangu. Ni kwa namna hiyo nataka kusema kitabu hiki kinapaswa kusomwa hadharani, na kama huwezi kusoma, kama hamna hadhara, yani huwezi, una assembly, when you are reading it, imagine that you are talking, you are listening to somebody who is reading you, and that voice is the voice of the angel, is the voice of John. Yohana anakusomea. So read with care. Sasa naenda kwenye sifa za Mungu. Nimeanza nazo juzi. Anaanza sifa hizi za Mungu ni sifa za Yesu, sifa za Yesu. Juzi nilizungumzia kwamba ni yule ambaye alikuwepo, yupo na atakayekuja. Na kwanza hiyo, na niliwakumbusha yale tunayofanya siku ya kuwasha mshumaa wa Pasaka, nilizungumzia juzi. Kwa hiyo ni lile jina kuu la Yesu, la Mungu mwenyewe Yahwe. Kwa hiyo Yesu anapewa sifa ya Mungu Baba, Mungu Muumbaji. Yesu anapewa sifa za Mungu yule alijifunua kwa Musa, sura ya 3 kitabu cha Kutoka aya 14. Yeye aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Yesu leo anathibitishwa, hakuna mahali pengine, ni hapa kitabu hiki. Yohane anasema haya maneno mazito kweli, ambapo niwaambie wazi, hakuna mahali katika Agano Jipya wameeleza explicitly, yani waziwazi kwamba Mungu Yesu ni Mungu. Mwe macho, nimesema explicitly. Implicitly manake kwa reference. When you saw, mara nyingi sana tunatumia sana. Yes, when I say something I imply this, ina maana hii. Hicho ninachokijaribu kudescribe, kukielezea, my description is an implicit reference to such, kwa kitu kama hicho. Alafu kitu kimekuja hapa, kina mtoto mdogo anasema kuna kitu kimekuja hapa kina mlio mzuri. Ina magurudumu manne. Alafu kuna mtu alikuwa ndani anafanya hivi. Oh. Ah, hilo linaitwa gari mwanangu. Ah. Ndio hiyo nilikuwa na maana, inamaanisha hivyo. Sasa kitu ambacho kile kinachoimanishwa lakini hajasema waziwazi ni nini. You understand? That is implicit. Now, in the New Testament, Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, hajawahi kusema yeye ni Mungu. Ana imply, anachosema kinaelekea, kinakuelekeza kwenye conclusion hiyo kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Hakuna mahali anasema I am God, but I say me and Father are one. Umeelewa? It doesn't say I am God. Nowhere, please. Be careful. But his words and his actions and the way he lived, what he taught, they imply that he is equal to the Father, he is God. Kwa hiyo by implication, Christ revealed himself as God, but he never said explicitly wazi wazi kwamba he is that positive statement. Ndio kitabu kinatuambia he was, yani he was, he is and he is to be. He is to be Yahweh. Hapo hapo ni positive explicit reference to the divinity of Christ. He is equal to the Father. There are not two gods. He is equal to the Father. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo hii sura ya kwanza tu hapo mwanzo kitabu hiki. Sasa kama Yesu ni Mungu akikwambia nitakuwa nawe, unakuwa na doubt tena.
Hivi watu wanao wakina Francisco na baadhi ya watakatifu walio Mungu aliozungumza nao, wapo waliopata neema hiyo ambayo sio ya kila mmoja. Mmoja katika milioni labda 500 anakuwa Mungu anachagua mmoja anaongea naye kabisa. Mtu huyo aliyepata neema hiyo ya ajabu ya pekee ya muujiza tunaita, ataweza kusema Mungu hayupo? Mimi najiuliza, siku moja nilisema hawa alikuwa na amekazana sana amepata ya, nikasema hata mimi ningeongea, Mungu angeongea na mimi akanyosha mkono na kuniwekea mkono. Yesu hapo akashuka akanambia, William unasemaje? Je? Alafu akaniwekea mkono. Sitakuwa sawa sawa tena. Itakuwa mtu mwingine manake sasa sijui, ndio maana labda hata hajafanya, maana ningejidai sana. Mimi namjua Mungu. Manake labda yeye anajua, lakini ni watu wachache sana amejifunua kwao hivyo. Bikira Maria unafikiri atakuwa mimi nilienda kuungamisha mahali fulani huko Italia. Ni yule mmoja alikuwa famous, sijui alipata wapi, watu wa tofauti. Yeye alikuwa mwigizaji mkubwa sana huko Italia. I think she is still alive, ni mama. Na kwenye ma television, she was really famous. Ni bilionea yule mama, tajiri mkubwa sana. Sasa alikuja kwangu pale kuungama, nishangaa, kumbe huyu si yule mama. Nikakaa kimya basi, akaingia kwenye mahali kuungama, because Waitalia wanaungama. Nawaambieni hii mambo yetu hatutapata mambo mengi kama wale watu. Sasa huyu mama alikuwa machozi, naambieni machozi. Unafikiri kwamba eti ameua mtu au na no, no. Dhambi hizi za kawaida, even venial sins hizi ndogo, lakini naona machozi. Purity ya namna hii inatoka wapi? Mimi sijui. Yaani ni watoto kabisa, anakuwa mtoto kabisa. Then nikamwambia sasa, wewe na watoto wake na nini, ni maneno. Mwisho nikamwambia Mama Maria, maybe I thought she would appreciate that, but I told her forse anche la Madonna può essere un aiuto per te. Mimi nazungumza lugha ile. Nikamwambia pengine Mama Maria angeweza kuwa msaada kwako kuangalia mfano wake. Kanaambia kosa mama yule hizo, kanaambia padre, non è vero, tu mi dici la verità, è questo. Ananiambia ukweli huu, mimi nitakuwaje kama Maria? Maria alipokea kila kitu. Mimi mwanamke namna hii sina chochote. Maria aliongea na malaika, alipewa, hakupewa dhambi ya asili, alitoa sifa sasa, akaloweka mlolongo, nikanywea nikawa mdogo. Maana anaambia mimi huwezi kulinganisha na yule. Labda Mungu akaniambia, labda Mungu akiona huruma anifunulia walau kidogo tu, pengine nitaweza kupata njia. Lakini mama yule, mwache awe mama wa Yesu Kristo, mwache awe mama yetu, atuombee sisi wakosefu na hatuna njia. Yeye amepewa kila kitu, alikuwa hana dhambi ya asili, alikuwa ameongea, amepewa wazazi wa aina yake pia, amepewa ye kila kitu. Hata Yosefu mchumba wake ni wa pekee pia. Watu wanaongea na Mungu direct. Sasa wewe unanilinganisha na padri, kosa bora. Aliniuliza maswali mengi, nikamwambia mimi nifikiri pengine ungeweza kuona ile upande mwingine wa binadamu wao. Kasema huwezi kutenganisha hayo mambo. Sasa sisi tunaelezwa leo, pengine kitabu hiki kitakufungua macho uangalie maisha yako, ni wapi umemtambua Mungu kimaisha. Tuna laumu tu, tuna pengine there is something ambacho umekosa. Hata kama nani malaika Gabriel angekuja kwetu, labda tungemkataa kama Zakaria. Kwa hiyo leo tunaambiwa ya kwanza, sifa ya kwanza ya Yesu tulishaona ni kwamba yeye ni Aliyeko, aliyekuweko, aliyeko nao na atakaye kuweko. He who will be. Alafu anasema mbele yake kuna roho saba. Sifa hizo roho saba maanake utimilifu. Seven nilizungumza hapa, seven, number seven in apocalyptic, sio kila mahali. Maanake kuna mmoja ameniandikia roho, ameandika saba, maana yake ni where, context gani? In apocalyptic writings, sio kila mahali namba saba ina maana ukamilifu. Usije mkakosea kosea mambo ya generalization like that is a blind kind of knowledge ambayo hujatanuka, unakuwa kama mtoto kasuku. Lugha hiyo saba ndio umeona mmoja nimemwambia, where did you get this? Kila kitu anafikiri, akikuta hata ukimwambia nimenunua maandazi saba, anasema kwa hiyo umenunua mengi sana. Hapana, hii wakati unasoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanaitwa hapo, hii inaitwa apocalyptic writings. Ukikuta namba yoyote, tutaona nyingi tu. Ukikuta namba yoyote, kaa chini kwanza ufikirie what does it mean. Katika maandiko hayo yana maana gani namba saba? Ina maana gani? Sasa katika maandiko ya Ufunuo namba saba ni sign. Sio kila kitu ni ishara. Not everything. Sasa ukienda ukuta kitabu hiki hapo ndio anasema nimekutana na ishara. Pana, ni kitabu hiki unakiinua unakitunza. Sasa kwa hiyo namba hii saba nilizungumzia seven spirits. Namba saba hapa ni totality of things, ni ujumla wa, ni ukamilifu. Namba saba, saba. Sabato ni ukamilifu wa uumbaji. Yes. Kwa hiyo saba hapa, seven spirits, roho kamilifu, ukamilifu, the fullness of the spirit is in him. Ukamilifu wa roho uko hapo. Ukamilifu wa roho ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo when he says the seven spirits, amesema hapa ni kutoka kwake ambaye from the seven spirits who are before his throne, yaani malaika wote walioko mbele ya uso wake. Zamani walitafsiri hii lugha seven spirits wakiwa na maana wale malaika wakuu. Najua kwa Wayahudi malaika wakuu wako zaidi ya 19, tisa au 11. Sasa hapa sikumbuki vizuri, lakini kwao sio tu wale wa watatu tunaotajiwa. Ukienda kitabu cha Enoko, kwa wale wanaoweza kutafuta kwenye internet, utakuta majina ya malaika wakuu. Kitabu cha Enoko kina malaika wakuu zaidi ya 9. Sasa hapa saba walikuwa wanasema ni malaika saba. Sasa ningeweza nimeandika mahali majina yao, I don't know where, lakini kwa Wayahudi hiyo malaika wakuu ni projection, ni malaika wakuu hawa ni kile Mungu anachofanya. They are the projection of God. Malaika wakuu ni wajumbe wa kwanza wa Mungu, kile Mungu anachofanya katika ukuu wake na utukufu wake ndio malaika wakuu wanachofanya. Kwa hiyo malaika wakuu wanaonyesha sura ya Mungu. Hawa wa malaika wakuu ni I don't know, emanation as it were, but inverted commas, sio miungu wao, isipokuwa ni wajumbe wa ukuu wa Mungu, ndio malaika wakuu. Kwa hiyo ndio maana nasikia majina yao yana akisi, tunaita epi picha fulani ya Mungu, majina yao kama Gabriel, Jamani, ni nguvu ya Mungu, si? Kwa hiyo anaonyesha ukuu, nguvu ya Mungu iliyopo Gabriel. Kama Rafael Ni Mungu mponyaji ni hivi, si mchezo, ni rough. Na kama Mikaeli ni nani kama Mungu? Mikaeli, who is like God? Kwa hiyo ni tunaita these are epithets of God. Mungu mwenyewe ndivyo alivyo, na anapeleka nguvu yake kama Gabrieli anatumia uwezo wake Mungu kufanya ule ujumbe anaopeleka kwa kutumia Gabrieli. Now you have to recognize the power of God, the authority of Gabriel. Kwa hiyo ile kutangaza kuzaliwa kwa Yesu ni nguvu ya Mungu imetangaza. Kwa hiyo hao sasa, hizi roho saba ni zile nguvu za Mungu, ukuu wa Mungu kikamilifu, ukamilifu wa ukuu wa Mungu. These are the spirits when you count them in spirits. Kwa hiyo Mungu katika ukuu wake wote, halafu na mbele wako mbele ya kiti chake cha enzi, the throne. Ili neno throne litaendelea kise katika lugha ya Kiebrania, itaendelea kwa lugha ya wanatumia ni a throne. The throne comes from thronos, which is also in Greek. Neno hilo Waingereza walitoa kwenye hata even hata Kilatini ni wametoa Greek. Greek ni cha zamani, thrones. Once you talk about the throne, una maana gani? Mimi wewe si una throne wewe? Una maana gani throne? Mama nayo throne chumbani. Throne inaonyesha moja kwa moja kwamba yeye ni mfalme. It's implicit sasa. Utakwambia nikikuta kiti cha enzi. The throne is the authority of God. Kwa hiyo hapa nazungumza mbele ya ukuu wake, the throne. Ikimaanisha kwamba huwezi kuwa na throne kama wewe sio mfalme. Au unakuwa wakina Ngui huko unasema huyu have a throne. Where? You can only have a throne kama wewe ni mfalme. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo ni mfalme. He has a throne. Anatuambia and his kingship will be defined. Ataeleza ufalme wake ukoje, lakini ameshaanza toka mwanzo akituambia hawa wakina Hadrianus na wakina Nero wanaowachinja na kuwaua, hao ni feki tu. There is a king, kuna mfalme aliye na kiti chake cha enzi. Huyo ni mfalme wa wafalme, hafi, alikuwepo, yupo na atakuja na atakuwepo. These other guys whom you are fearing, they will kill you tomorrow, they are not there. But there is one who remains. Na yeye ana roho saba, ana nguvu zote, total authority. So why do you shake and fear? When they kill you, there is one who is everlasting. He is there. And nothing that happens to you without his knowledge. He knows what you are going through. Lengo lake ni hilo, ili msitambue, usione wewe unahangaika kila siku, unahangaika kwamba why is he so silent? I wish I could share with you some of the experiences. There are times when God is silent, na msikurupuke kufanya maamuzi. Ya wale vijana wangu, kuna wakati Mungu ana withdraw, na ukifikia stage hiyo ni stage kubwa sana, na sometimes if you go through, lazima ukapige ukasome misa labda kwa ajili ya kumshukuru, because hiyo ndio stage aliyopitia Abrahamu kwa kutolea sadaka ile ya kule Moria. Mungu anataka kuthibitisha kitu kwako. Basi.
Tutaendelea, Mungu atusaidie tuweze kusimama kuwa watu wa matumaini. Mwaka huu kazi yangu ni kupiga kampeni ya matumaini, na matumaini hayo yamejengwa katika msingi kwamba sisi tunamwamini Mungu aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuwa. Mungu mwenye roho saba zake saba, Mungu mfalme mwenye kiti cha enzi kule nyumbani kwangu, kiti hicho kule nyumbani kwangu, na ukiamka ukiona kwamba ndiye yupo na kutawala na atakuongoza. Ndio maisha yetu ya Kikristo. Na kwa hiyo utakata tamaa unapopata shinikizo, matatizo, na hata unakuwa wagonjwa. No, don't despair. He is there and he knows what you are going through. Ndio hiyo lengo langu la leo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Muombe Mungu atusaidie, tutaendelea. Kuna sifa nyingi kubwa zaidi zinakuja juu ya Yesu Kristo ambaye tunazungumza sana pengine bila hata kutafakari yeye ni nani.